Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naendelea kukusogezea maoni mbalimbali ya wadau kuelekea mchezo ambao ulitarajiwa kupigwa leo majira ya saa 1:15 usiku Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa. Baada ya kuweza kuahirishwa kwa mchezo huo, maoni yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu ameamua kutoa maoni yake kuelekea mchezo huu hapa. Huyu anaitwa Dude, eyo bana, tajiri wa Dar es Salaam. Ya, anaitwa Dude Bongo. Yeye ametoa maoni yake kuelekea mchezo huu wa leo ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Yeye anakuambia imagine watu wameingia gharama, wamesafiri, wamekopa ili wakafanya biashara siku hii. Au sio bana? Sasa huyu Dude ameandika hivi: mpira wa kibongo ni una ujinga mwingi. Imagine watu wameingia gharama, wamejiandaa kwa ajili ya kuangalia hii mechi, wamesafiri kutoka mikoani na nje ya nchi kwa gharama kubwa. Kuna watu wamekopa ili wakafanya biashara siku hii kubwa leo. Hizo bidhaa wazifanyaje? Kuna vyakula, vinywaji na vingine vingi. Maamuzi ya watu wachache wasiofikiri kwa mapana wanaleta shida kwa mamia wasiowapenda soka. Ni nani atarejesha gharama za hawa anga? Ehe, swali ambalo limeweza kuulizwa na Dude. Sasa tupitie kwenye comment hapa tuweze kuona machache ambayo ameweza kuandika. Unaona kama hakuna cha huruma hapa, wale wenyewe hivyo vyakula. Unaona kwamba yani so sad kama hao mikoani naonea huruma sana. Hiyo anakwambia kabisa sio ungwana binafsi. Kwa sasa sina upande wa timu, nalia na Watanzania wenzangu mashabiki wa Yanga na Simba waliotumia gharama kwenye mchezo huu. Nani atarudisha gharama zao? Walai, ukiwa na roho ya utu huwezi kufurahia kabisa. Unakwambia hivi hapa, nani wa kulaumiwa, TFF, Simba au Yanga? Unakwambia Simba sio timu warai, hawajiamini kabisa. Huyu anakwambia hao wa anga leo ingetokea mvua kali na upepo mkali kuanzia asubuhi, mchezo ukaahirishwa, wangelalamikia nani? Fanyeni kazi, acheni mawazo kama hayo. Anakwambia ukipata uchungu ruksa kuji. Huyu anakwambia walichukia wote Yanga, walitaka point 3 za bure. Sisi tumeingia hasara, tujali, muhimu tunataka wetu apate adhabu anayostahili. Of course ni maoni kuelekea mchezo ambao ulikuwa unataka kufanyika siku ya leo. Wadau wametoa maoni yao. Yalikuwa ni Dude amesema gharama zimetumika sana kwa mashabiki. Ospape.